Mwamjua mwanamke wa peponi? Nikiwauliza nyinyi mtaniambiaje? Mwanamke wa peponi ni nani? Afungaye siku zote, kila siku midomo inkauka kwa saumu. Mtaniambia hivyo? Tahajjudi halali, hata mumewe angura lala na watoto kwa sababu ya tahajjudi zake. Ndio mwanamke wa peponi haeki msahafu chini, akiwa jikoni anao, akiwa nje anao, akiwa wapi anao. Ndiye huyo. Mtume Muhammad hakututilia mwanamke wa peponi mtaa huo. Asema mwanamke wa peponi ni yule mke aliyeolewa, ikiwa amekosea yeye au amekosewa yeye na mumewe, yakawa yatakayokuwa, akamwambia mumewe, hatulali mpaka tumalize tofauti ya leo, tulale na mpya. Shetani hukwambia lala na kilio. Maredio, TV zikafungwa kwa sababu huyu akalia kilia. Mwanamke wa peponi, mume wa peponi mwacheni, ana yake katika kadhia hii, ana yake. Lakini mwanamke wa peponi ni yule ikiwa kuntokea kisa nyumbani, sio leo twasikia tuna kesi ya bibi fulani na mumewe, ukija ukiwaweka haya, bismillah bismillah, naam, wapi? Sheikh, mimi hata sijui nianzie wapi, mangi sana. Wewe si mwanamke wa peponi. Hii kuyaweka yakarunduzika, yakawa sasa hayatatuki tena. Likitajwa lile njaraha ya lile, lile ni mzinga wa lile, lile ni ufito wa lile. Mwanamke wa peponi hatoi nafasi hiyo. Ni yule ambaye akikosea au amekosewa. Hadithi nafikiri muttafaqun alayhi, ikitakuwa hivyo ni sahihi sana. Ni yule amwambie mume wake, tumekosana, tumeteta, limetokea, limetokea, lakini mkono wangu huu tusilale mpaka tuizike tofauti hii, tulale salama. Watu walifuatafuata. Mtume aliingia mtu msikitini siku moja, Mtume kamtoka, atakaye kumuona mtu wa peponi amwangalie huyo. Watu wakamwangalia kwa macho yao kiasi hapo. Siku ya pili, atakaye kumwangalia mtu wa peponi amwangalie huyu. Akaangalia angalia. Siku ya tatu, sahaba mmoja akaona huyu tumuone mtu kawaida, ana nini huyu? Akafanya fanya hila mpaka akaenda akataka ulazi, kulala nyumba ya yule bwana. Akafaulu pata haya, lala. Katika kulala yule bwana amgoja, bwana yule atawadhe, bwana yule anuke kuswali, bwana yule anuke kusoma. Amwona yuwafuliza tu, akoroma tu. Akamwambia, kweli mwana, sikiza nikwambie, mimi nimekuja kulala hapa, sikuwa na sababu ya kuja kulala hapa, lakini kumesemwa maneno mara tatu, ishara ya kwamba wewe ni mtu wa peponi. Ninakuja tafuta huo peponi wako hapa, mimi sikuuona. Naona wakoroma kama wengine, wanyoka kama wengine, una nini wewe? Oh. Akamwambia, katika mimi mambo nilionayo ambayo naona labda ni ndio extra ya tabia yangu, mimi silali na mtu. Unajua maana ya kulala na mtu? Umpita sokoni mkwanyurana na mtu umemweka, umpita barabarani mkwanyurana na mtu umweka, umpita msikitini umpigizana kelele na mtu umweka. Utalala wewe? Mimi nikipanda kitanda, yaliyopita mchana Aliyenikosea namsamehe na silali naye, yankwisha yankwisha. Sio ule msamaha wa Kikikuyu. Mimi nakaa bara miaka mingi, huko msamaha kule, lakini special kusamehe, tutasamehe, lakini hatuwezi kusahau. Wa antafu watasfahu, musamehe na mufute yasiweko tena.